Sisi Shirikisho la Mpira la Tanzania kwanza tunawashukuru sana jeshi kwa kuweza kuwa mkono wetu wa kulia kwenye mpira wetu wa nchi hii. Sio jambo la kificho, ni jambo la wazi kwamba mafanikio yetu makubwa hasa kwa timu za wanawake yametokana na mkono wa jeshi. Kama tunavyojua, tumeweka historia, timu yetu ya wanawake chini ya miaka 17 imepata nafasi ya kuwakilisha kombe la dunia kwa mara ya kwanza kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki, lakini kwa mara ya kwanza pia Tanzania, tukiwa na msaada mkubwa wa Jeshi la Kujenga Taifa. Afande Mkuu wa Majeshi, Jeshi la Kujenga Taifa limetusaidia sana. Wakuu wa JKT wote ambao wamekuwepo katika kipindi ambacho mimi nilikuwa rais, na mchango mkubwa na mtu ambaye yuko katikati ni Afande Mabena ambaye yuko hapa leo kama mkuu wa utawala wa JKT, amekuwa pamoja na sisi pia kwenye timu zetu za taifa hasa za wanawake, zimepata hata nafasi ya kuweza kuhifadhiwa, kuweka kambi kwenye maeneo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini hata pia timu zetu za vijana wa kiume chini ya miaka 20 zimekuwa pia zinaweka kambi kwenye maeneo haya. Kwa hiyo sisi mpira wa miguu hatuwezi kuzungumzia mafanikio tuliyopata bila kulishukuru jeshi. Tunashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Afande Mkuu wa Majeshi, sisi kama shirikisho kwanza tukupongeze wewe kwa wazo lako la kuanzisha akademi za michezo za jeshi ambazo katika maelezo ni kwamba zitakuwepo nchi nzima. Sisi kama shirikisho tunajua ni michezo yote, lakini tunajua mchezo mkubwa ambao utakuwa una nafasi kubwa kwenye hivyo vituo vyako vya michezo ni mpira wa miguu. Na sisi niseme kwamba tutaendelea kushirikiana na jeshi, kushirikiana na wasaidizi wako kuhakikisha kwamba tunatoa sapoti yote ya ufundi pamoja na baadhi ya vifaa ambavyo tutafanikiwa kupata kwa ajili ya mchezo wa mpira wa miguu kwenye zile akademi ambazo zitaanzishwa. Maono yetu ni kwamba kama jeshi litaingia kwenye michezo hii ya futsal na beach soccer, sisi siku sio nyingi tutaenda kombe la dunia. Ni ombi langu kubwa kwamba jeshi nalo lianzishe mchezo huu na pia uwe mchezo ambao unatambulika kwenye mashindano yale ya CDF ambayo yameisha karibuni, na kwa mara ya kwanza mashindano haya ya beach soccer yanaanza kushirikisha pia na upande wa jinsia ya kike. Kwa hiyo tutaomba tunapoanza sisi huku tuanze kote kwa wachezaji wa kiume na wachezaji wa kike. Lakini pia faida ya haya mashindano ya futsal na beach soccer, hasa futsal, ni kwamba wachezaji wanaocheza futsal, kwa jinsi mpira ule ulivyo na spidi na unavyohitaji umakini zaidi, mchezaji ambaye anacheza futsal anapokuja kucheza football 11 anakuwa ni mahiri zaidi kuliko ambavyo wengine wale ambao wanacheza football 11. Kwa hiyo sisi maono yetu ni kwamba kama tukishirikiana na jeshi, sisi tutafanya vizuri. Kwa hiyo ni ombi langu, na sisi tuko tayari kutoa msaada wa kiufundi, mafunzo, ili mchezo huu uweze kuingia jeshini ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Mheshimiwa Mkuu wa Majeshi, nisichukue muda mwingi kwa sababu najua una ratiba nyingi, na pia sisi kuwa hapa ni jambo la kihistoria. Ni jambo la kihistoria kwamba leo tumekutana na viongozi wote wa juu wa jeshi hili nchini. Tunajua nao wana majukumu makubwa ya ulinzi wa nchi hii. Kwa hiyo mimi nipende tu kuchukua nafasi hii kukushukuru na kusema kwamba sisi tuko tayari kushirikiana na jeshi Ili kuweza kutimiza adhima ya kiongozi wetu ya kuhakikisha kwamba michezo inakuwa ni sehemu ambayo inaiheshimisha Tanzania.
Kwetu sisi tunaona kama ni neema vile, sababu kwanza tunaona kabisa kwamba sasa tumetambuana, yani serikali au chama cha mpira kimegundua kwamba jeshi nayo ni wadau wakubwa kwenye michezo, na ndio maana tunafikia kwenye hali hii, mnakuja mnatusaidia, tunapata vifaa kama hivyo, kwa maana kwamba basi michezo iweze kuendelea, nchi yetu iweze kuendelea, iweze kupiga hatua kutoka tulipo, basi tuende kwenye level nyingine. Tumepata mipira 500 kwa leo, lakini ahadi ulioitoa tarehe 12 Machi mwaka 2024 mwaka huu, pale ulipokuja, kama ilivyosemwa vizuri, ulipokuja wakati nakabidhi mabasi kwa ajili ya timu zetu mbili za jeshi, JKT na Mashujaa, ulitoa ahadi ya mipira 1000. Leo tunashukuru umetimiza mipira 500, kwa hiyo bado kuna ahadi ya mipira 500. Lakini tunakuomba usiishie kwenye mipira tu hii ya Sports Academy, basi ukipata msaada mwingine hata kwa hizi timu zetu kubwa tunakukaribisha, tunakuomba uweze kutusaidia. Lakini yote kwa yote, nami nichukue fursa hii tena nimshukuru sana rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa moyo wake wa kupenda michezo. Kweli nyinyi wenyewe mnaweza mkaona jinsi rais anavyopenda michezo. Mkiangalia siku ya jana na juzi, mmeona jinsi rais wetu anavyopenda michezo. Michezo iko mingi, lakini tumeona jana na juzi kwenye upande wa mchezo wa mpira wa miguu ameshiriki tokea huko alipo kuwapongeza wale wote walioanzisha au waliofanya matukio ya jana na juzi. Hii yote inaonyesha kwamba rais wetu anatuunga mkono kwenye upande wa michezo. Sasa tusipoteze nafasi hiyo. Sisi kwetu huku jeshini tulishamtambua muda mrefu, kwa sababu amekuwa anatusaidia kwenye bajeti zetu. Unajua Mheshimiwa Rais yeye ndio mwenye bajeti yote ya kuliendesha jeshi. Michezo kwetu sisi ni kazi, ni sehemu ya kazi. Kwa hiyo tunalichukua kama lilivyo, kama ulivyoliwakilisha kwetu, tunaenda kulifanyia kazi. Nasema huwa tunacheza lakini sio kwa kiwango kile. Lakini kwa sababu umeiona fursa hiyo ipo, basi nichukue fursa hii nimuelekeze COT pamoja na mkuu wa utawala wa JKT ambaye ni Hans Brigadier General Mabena walifanyie kazi kwa kina.
Nikuhakikishie Mheshimiwa Rais wa TFF, sisi tupo tayari kukusapoti kwa namna yoyote ile kuhakikisha kwamba tunafikia malengo kama taifa. Kwa sasa katika mpira wa miguu tuna timu 4 ambazo ziko level ya juu kabisa. Tuna Mashujaa Football Club, lakini tuna JKT Tanzania na dada zao kwa maana ya kwamba JKT Queens na Mashujaa Queens. Na kwa kweli mimi niwapongeze sana TFF kwa kuwa walezi wa namna moja au nyingine wa timu hizi. Tunawashukuru sana.
Dhumuni la kukutana leo hapa ni kwa ajili ya shirikisho la mpira kuweza kutimiza ahadi yao walioitoa siku ambayo ulikuwa unaizindua kamati maalum kwa ajili ya kuweza kuandaa andiko ambalo linakwenda kupelekea kuanzisha vituo vya michezo jeshini, michezo yote. Lakini sambamba na zoezi hilo la uzinduaji, pia uliweza kukabidhi mabasi kwa timu zetu zinazoshiriki ligi kuu ya Tanzania bara ambayo inasimamiwa na shirikisho hilo. Kwa hiyo siku ile walialikwa watu kutoka TFF na rais alikuwepo na aliweza kutoa neno, na katika neno lake alitoa ahadi ya kuweza kukabidhi mipira Kwa ajili ya kuendeleza juhudi za Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania katika mpira wa miguu.